Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yajma'u Allah ar-rusul fayaqulu madha ujibtum. Maneno haya mafupi ya Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa siku ya Kiyama atawakusanya mitume wake, atawakusanya manabii wake, kisha atawauliza mlijibiwa nini na wanadamu? Swali hili wataulizwa mitume siku ya Kiyama. Majibu yatakuwa ni mengi namna tunavyoelezwa, lakini jibu kubwa ambalo mitume watajibu, na ndio jibu linakusanya Uislamu wote kwa ujumla, watamjibu Mwenyezi Mungu kuwa watu hawa walituitikia, walitujibu kwa upendo na utu. Ndio majibu. Hayajatoka majibu kuwa hawa watu walituambia au walituitikia wanaenda kuswali au wanaenda kufunga mwezi wa Ramadhani au wanaenda hija, bali walituitikia kwa upendo na utu. Haya maneno mawili ndiyo mkusanyiko wa dini na maamrisho yake yote. Kwa maana kama utaswali hauna upendo, hauna utu, hauna sala. Kama utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini hauna upendo, hauna utu, hauna funga. Ukaenda Maka ukazunguka katika maeneo yale matukufu yote, lakini ukakosa upendo na utu, hauna ibada ya hija. Ndio maana Bwana Mtume aliwauliza masahaba wake, tazungumza kwa ufupi sana. Aliwauliza masahaba wake akiwa ndani ya msikiti mtukufu wa Madina, akawauliza ma huwa dini? Swali jepesi sana. Mtume anawauliza wafuasi wake, dini ni nini? Ikiwa dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, dini yoyote, dini ni nini? Wale masahaba waliokuwepo pale, kila mmoja alitoa majibu. Yuko aliyosema ni sala, mwingine akasema funga, mwingine akasema kusoma sana Qur'ani. Kila mmoja akatoa majibu. Mtume akawaambia, majibu yote mlioyatoa ni mazuri, lakini si jibu sahihi la swali langu. Majibu ni mazuri, lakini si jibu sahihi. Sasa anawaambia ni nini dini? Na haya tuyashike vizuri sana tulioko hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Akawaambia dini, ad-dinu huwa al-hubbu wal-hubbu huwa ad-din. Dini ni mapenzi na mapenzi ndiyo dini. Hayo ndiyo majibu ya maana ya dini. Ikiwa dini haina upendo, haina mapenzi, hiyo sio dini. Hata kama utakuwa una sijida kubwa na alama kubwa katika uso kwa kumsujudu Mungu, lakini ukikosa mapenzi hauna dini. Kwa sababu lengo la dini ni kutengeneza mapenzi baina ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la dini ni kutengeneza utu. Unapoenda kuswali, maana yake uwe na ubinadamu na upendo. Ndio maana ya sala. Unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio maana falsafa ya kufunga maana yake ni kuwahurumia wasiokuwa na uwezo. Ikiwa unafunga alafu hauna huruma, hauna funga. Maana ya funga ni uwe na huruma kwa wasiokuwa na uwezo. Ndio maana tukaambiwa kumfuturisha ndugu yako, mwanadamu mwenzako, ina thawabu na malipo makubwa zaidi kuliko funga yako mara 70,000. Umeshinda na njaa mchana kutwa, haujala haujanywa, umepata thawabu ya kufunga, lakini ukamuita mwenzako mkala pamoja ile futari, tende, maji, uji, malipo yake ni makubwa zaidi ya funga yako mara 70,000. Maneno matukufu ya Bwana Mtume, iftaruka Fi baiti akhika almuslim afdal min siyamika 70 dhaafa. Maneno matukufu ya kiongozi wetu ambaye tunamwadhimisha hapa, ili uone kuwa upendo ndio namba moja. Kwa hiyo ibada zote tunazozifanya lengo lake kubwa, kiini chake kikubwa ni kutengeneza upendo.